Kwa majina naitwa Ernema Mauki, ni mbunifu pia ni mwasisi wa taulo za kike za kufua za Najali Pads. Mimi nimetoka kwenye familia ya watoto 7, mimi ni mtoto wa 6 wa kiume. Taaluma yangu mimi ni mhandisi msanifu wa teknolojia ya vitambaa na viwanda vya nguo. Yes, nilimaliza chuo mwaka 2018 chuo kikuu cha Dar es Salaam. Kwa kipindi kile nilipokuwa mwanafunzi, wakati naingia mwaka wangu wa mwisho wa 4, niliweza kufikiria na kuwaza ni project gani au research gani ambayo naweza nikaifanya lakini isiishie shuleni. Baada ya kumaliza shule ninaweza nikaiendeleza na ikawa na zile positive impacts kwenye jamii. Ujue Tanzania kwenye masuala ya viwanda tupo nyuma kidogo. Kwa hiyo ukiangalia aina ya hizi bidhaa za taulo za kike, wafanyabiashara wengi au wale wasambazaji wamekuwa wakiagiza kutoka nje. Kwa hiyo mimi niliona naweza nikatumia sehemu yangu ya taaluma tukaweza kutumia malighafi ambazo zinapatikana nchini Tanzania na tukaweza kuwa na kiwanda kidogo kwa ajili ya kuzichakata au kuzitengeneza taulo za kike. 2017 18 nilipokuwa mwanafunzi ule mwaka wangu wa mwisho, na baada ya kumaliza kuhitimu tayari nilikuwa nimepata prototype au kile kifaa cha mfano chenye muonekano wa kuendelezwa. Kwa hiyo mwaka 2019 ndipo nilipoanza safari yangu ya ujasiriamali. Yes, nikaanza kukipenda hiki ambacho nakifanya na nikaanza kushiriki mashindano tofauti tofauti, na mwaka 2020 nilibahatika kushinda nafasi ya kuendeleza kukizalisha kile kitu ambacho nilikuwa nacho. Mwaka 2022 nikawa nimefanikiwa kushiriki mashindano ya Makisatu ambayo yalikuwa yakiandaliwa na COSTECH chini ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Na kutokea pale sasa COSTECH wakawa na jukumu la kunisaidia. Wamenisaidia parefu sana, almost milioni 20 ambazo kama mbegu, pesa ya kuanzia kuboresha na kuhakikisha bidhaa inafika sokoni. Budget ilikuwa ni kubwa, ilikuwa ni almost milioni 40 ya, lakini sikuwa peke yangu, kulikuwa na wabunifu wengine ambao kila mmoja alikuwa anahitaji kidogo aguswe. Kwa hiyo kwa kuridhika kwa kile kile kidogo ambacho nilikipata, niliweza kukitumia kulingana na makubaliano yaliyokuwepo, kwa sababu nilikuwa nimeomba wanipatie mashine za kisasa. Yes, kuna mashine za kisasa ambazo ninazo, zina uwezo mkubwa wa kuchakata kwa wakati mfupi, lakini ubora wa kitu ukawa ni mkubwa. Yes, kwa hiyo walinisaidia, lakini pia niliomba niweze kuendelea kuvalidate soko langu. Kwa hiyo kuna budget au gharama ambayo ilitumika kwa ajili ya kuyafikia yale maeneo, kuendeleza kukitengeneza kile kitu na kuendelea kupata feedback kutoka kwa watumiaji. Nilikuwa ninavutiwa sana kuona ni namna gani naweza nikayagusa maisha ya mtoto wa kike. Kwa hiyo wapo mabinti wa kike ambao wapo kwenye timu ya masoko ambao wanazunguka kwenye yale maeneo ambayo tulikuwa tumea target kwa ajili ya kutoa zile elimu au ku create hizo awareness kwenye matumizi ya bidhaa zetu. Wapo kama watano. Yes, lakini pia kwenye timu ya uzalishaji nina vijana 6, wawili ambao ni permanent, wengine wanne ni part time, yes, barua. Vijana wengi nahisi wengi wao wanakwama kwa sababu wanakosa njia sahihi, yani ni watu gani sahihi ambao wanaweza wakawa mentor au kuwaelekeza kwenye ndoto zao. Kwa wengi wanapotea njiani, namkuta mtu ana wazo lake zuri na amekuwa nalo kwa muda mrefu, lakini anashindwa kufika mahali sahihi kwa ajili ya kulilea. Kwangu mimi nilishtuka ile baada ya kumaliza tu shule, niliona kwamba kwa wazo nilionalo nitabaki nalo peke yangu. Ni lazima nitoke nikwende kwenye zile taasisi ambazo zina majukumu ya kupokea wazo, lakini pia wanaweza wakalea wazo. Hata kama gharama zangu nitatumia kwa mwanzo zitakuwa ni nyingi, lakini naamini kadiri siku zinavyokwenda gharama inazidi kupungua. Kwa hiyo kwa vijana wengine wabunifu na washauri, wakisikia kuna mashindano ya kushiriki watoke waende, kwa sababu kutokea kule ndipo utapata platform na kitu chako kitaweza kuonekana na kikafika mbali. So far tumefikia kanda mbili, ya kanda ya Pwani na kanda ya Ziwa, nikimaanisha Mwanza, Kagera ambayo Kagera kuna Bukoba na Muleba, lakini kwa Dar es Salaam tumefika maeneo ya Kisarawe, Kigamboni, lakini pia na Pwani maeneo ya Bagamoyo na Mlandizi. Shule za makubaliano ni almost 5 ambazo ni shule za mission. Ni shule za mission ambazo wao wameanza kubadilisha kwanza policy ya shuleni. Wameona wamekuwa wakiingia gharama kubwa sana ya maintenance. Kwa hiyo jambo lilobakia ni sisi kukutanishwa na wazazi kupitia bodi ya shule, then wazazi waweze kujulishwa yale maamuzi ambayo shule inakuja nayo.